Matangazo ya moja kwa moja na hiki ni kipindi cha Jambo Tanzania. Tunatazama katika moja ya kitabu kinachohusu masuala ya uchumi kinachoitwa Mawazo Mapya katika Ukuaji wa Uchumi, lakini hakijagusa tu uchumi, kwa sababu uchumi pia hugusa nyanja mbalimbali. Bila kuwa na amani, uchumi hauwezi kukua. Bila kuwa na uongozi imara, pia uchumi hauwezi kukua. Kwa hiyo imegusa maeneo mbalimbali, lakini lengo kuu ni kuangalia namna gani ya kukuza uchumi katika nchi za ulimwengu wa tatu. Bwana Dembele, katika mawazo yenu hayo ambayo mmeingiza katika kitabu hicho, niliuliza mwanzo kwamba vipi kuhusu matumizi hasa ya vile vinavyopatikana baharini, kwa sababu licha tu ya kwamba kuna kupata samaki, lakini bado kuna manufaa mengi pia, kuna vingine vinavyopatikana humo baharini ambayo labda huko China mmejifunza huko na huenda labda mmeweka katika vitabu vyenu hivi.
Nashukuru sana ndugu mwandishi. Ukweli ni kwamba wazo hilo hatujaliweka kwenye kitabu, lakini ni wazo jema kwa sababu pia niliona kwamba vyakula ambavyo ulikuwa unaongelea au jinsi ya kutumia wanyama waliopo, wanaita aquatic animal, waliopo baharini, inaweza ikawa njia ya kuweza kuchangia, kwa sababu saa zingine tunasema nchi zetu zina njaa. Tunaweza tukapataje chakula kupitia bahari? Kweli nimeona na ukifika hotelini unaweza ukakuta mtu anakuambia unaagiza samaki, wanachukua kabisa pale pale hotelini, wana eneo ambalo wamefuga, anapikwa, anatolewa samaki kwenye ile bahari ya kutengeneza ile au maji ya kutengeneza artificial, wanamuingiza kwenye chakula, anapikwa, unakula. Kwa hiyo hivi vitu nimeona, lakini ukweli hatujakiweka kwenye hii, kwa sababu kwanza hapakuwa na mtu ambaye amebobea kwenye masuala ya aquaculture, lakini pia hapakuwa na muda, kwa sababu kilichotupeleka China sio tu kuandika kitabu, ni shule na ni shule kweli, kwa sababu China shule iko vizuri. Ukweli kabisa, utakosa mambo mengine, lakini kuhusu shule ni jambo la msingi sana kwa yeah.
Vipi kuhusu mlichojifunza kwamba namna gani taifa hili limefaulu na linaendelea kupiga hatua kwa kasi kubwa sana? Kwa sababu kila ukienda China leo, ukienda kesho, mwaka ujao, utakuta ni ujenzi, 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 kuanzia barabara, sijui majengo. Kila unapoenda China unakuta, utadhani kwamba labda ni msimu wa ujenzi leo. Alafu na hasa eneo pia la sekta ya utalii pia kuna ule ukuta wa Great Wall pia. Kuna maeneo mengine pia, mathalan hata ule uwanja wa Olympic ambao mpaka sasa bado unaendelea kutumika kama sehemu ya maonyesho pia.
Yeah. Ni kweli. Sasa mimi nitashirikisha nani mawazo ambayo ameandika mwenzangu kutoka Zimbabwe. Anaitwa Edmo Mwandiringana. Edmo kasema siri za mafanikio sio ya China tu na Japan pamoja na nchi ambayo tunaiona inaenda kwa kasi sana, Singapore. Haya mawazo ameyachukua pia kutoka kwa mwandishi anaitwa Kimura aliyeandika haya maandiko mwaka 2009. Kimura amesema siri tano za mafanikio ya China, Singapore na Japan. Siri namba 1 ni uongozi. Ili tuende vizuri kiuchumi, kisiasa na nini, uongozi lazima uwe vizuri. Naomba niliweke hivi. Katika kueleza kwake amesema uongozi unaotakiwa unatakiwa uwe kama kidonge kinaitwa tetracycline. Kile kidonge kina chekundu, kina njano. Kuna vitu China hugusi. Sawa? Kwa wengine watasema demokrasia imepungua nini na nini, lakini demokrasia mnaweza mkatengeneza definition kwa maana ya Kiingereza au kwa maelezo binafsi kwamba demokrasia yetu ni nini. Sasa China wana demokrasia yao na wanaipenda na hakuna shida ambayo unakuta watu wanasimama barabarani. Sijai kuona, nimekaa kule China, sijai kuona watu wamepita barabarani wanalalamikia uongozi. Hapana. Sasa nimeunganisha, nimeonyesha kitu kinaitwa tetracycline nikiwa namaanisha kuna vitu ambavyo haviguswi. Moja ni swala la uongozi. Kiongozi kwanza anapimwa vizuri, na ndio siri ya mafanikio. Anapimwa vizuri, anajengwa. Mfano President Xi alikuwa makamu wa rais, na makamu wa rais wa sasa hivi anajiangalia kwamba ninaweza nikatosha kuwa rais.
Waziri mkuu anajiangalia pia, naweza kutosha kuwa rais. Kwa hiyo siri ya mafanikio kasema namba moja ni uongozi, ambao kuna vitu mnatakiwa mkubali kwamba sio lazima tusikie mawazo kutoka nje, hakuna kugusa. Jambo la kwanza ni swala la uongozi, swala la pili ni ulinzi. Ili nchi yenu iweze kuendelea, kama siri ya mafanikio ya China na ama mataifa niliyoonyesha, lazima muhakikishe kwamba ulinzi sio jambo la kugusa. Ndio siri ya mafanikio namba moja. Jambo la pili wanaita economic stability. Uchumi wetu au uchumi wa China wamehakikisha kwamba unakuwa unapanda kwa ngazi. Sasa hivi tuna kitu fulani, sasa hivi tuna kitu fulani, na hiyo inakuwa kwenye plani ya taifa. Kwetu nilikuwa nasikia wanavyosema wabunge wenzetu kule, wanaanza kusema tunaomba serikali ilete mpango wa miaka 5, mpango wa mwaka mmoja. Sasa China ni 30 years plan, ni mpango wa miaka 30. Ukienda Japani nao sio mpango wa siku mbili, wanaweka mpango wa muda mrefu ambapo rais anayeingia madarakani anaambiwa sisi tuna mipango yetu. Wewe unakuja kweli, unakuja kutekeleza ilani, lakini uhakikishe na mipango yetu kama nchi unaifuata. Na ndio maana hata Mchina yoyote, na nimekuja na nina hapa wanaita kwa Kiingereza flash, inaonyesha kwamba kuna wimbo Mchina yoyote anaimba Chinese Dream. Yaani sisi kama Tanzania mfano, je, dream yetu ni nini? Tunataka tuwe na labda umeme wa kiasi gani? Tunataka tuwe na elimu bora ambayo ni sasa hivi ni elimu bure kwa kiwango cha msingi, lakini kwa kiwango gani ili tuiimbie sisi kama Watanzania? Hiyo ndio siri namba 2. Siri namba 3 ni urasimu au kwa Kiingereza bureaucracy. Kupunguza zile njia. Sasa mimi mfano, anakuja mwekezaji, anatakiwa afuate kwa mfano sheria ya nani ya ardhi ya Tanzania, wanatakiwa ufuate mambo 25 ndio uweze kupata ardhi. Ukweli tumekuwa na EPZ na wanarahisisha, lakini kuna mambo yanatakiwa yapungue. Na nimsikiliza nani waziri wa ardhi amesema ana uwezo wa kumpa mtu ardhi ndani ya siku 7. Sasa hiyo ndio tunayoitaka inaifanyike vizuri, na ndio siri ya mafanikio ya kule. Siri nyingine ni human capital, matumizi ya watu. Mtu anayejua ndo apewe kitu ambacho kinawezekana kufanya. Haiwezekani mkamfikiria mfano engineer akawekwa kwenye Wizara ya Elimu, japokuwa anaweza kufanya kwa sababu wizarani sio nani, hafanyi kazi mwenyewe, lakini anakijua hicho kitu. Kwa hiyo matumizi bora ya watu wanaojua kwenye kitu fulani ndio jambo la msingi. Nimeona vizuri sana serikali ya awamu ya 5 imeanza, unakuta profesa aliyebobea kwenye masuala ya nishati kawekwa kwenye sehemu yake. Sasa huo mfumo uende mpaka chini. Sawa?
Sasa wakati mwingine kuna haja ya kubadilisha pia sera zetu, mathalan panapokuwepo labda na awamu ambayo inaonekana kwamba inaanza hivi, inafanya hivi kulingana na uwezo wa watu, kulingana na upeo wa watu.
Yeah. Yeah.
Kuna haja labda hata sera zifikie mahali kwamba hata anayekuja asiwe nje ya pale, labda akafuata vitu vingine.
Labda nimekuelewa sana na naomba nikushirikishe hili sera, mfano ya utumishi. Utumishi hawaajiri mtu mwenye masters kwa maana ya level ya chini ya halmashauri. Hapana. Utumishi wanaajiri mtu ambaye ana degree ya kwanza, ndivyo wanavyosema. Kwa hiyo mfano mimi nimesomea ualimu, ndio shahada yangu ya kwanza. Shahada ya pili nimesoma sayansi kwenye usimamizi wa rasilimali. Kwa Kiswahili unasema ni shahada ya umahiri kwenye usimamizi wa rasilimali. Nikasoma pia shahada ya umahiri kwenye uongozi ambayo ndio nimesoma China. Mtu wa namna hii anabakia kuendelea kuwa mwalimu kwa maana ya sera tulizonazo. Lakini kama tungekuwa tunaangalia halmashauri zetu tukasema hizi sera zetu, kanuni na sheria tunaweza tukaziweka kwamba tumtumie mtu huyu katika eneo sahihi, linaweza likawa kwenye uongozi, linaweza likawa kwenye mfano kwenye usimamizi wa rasilimali ni purely, au kwa kutumia neno la Kiingereza purely environment. Umeangalia masuala ya mazingira. Kwa nini asiwekwe kwenye wizara ya mazingira? Akaleta hiyo changamoto ya mawazo mapya na vitu kama hivyo.
Ingawa kuna wakati mwingine mtu unaweza kuwa umesomea mazingira, una degree kubwa ndio, lakini uwezo wako ni mdogo.
Wa kufanya. Ni kweli, ni kweli.
Ni mdogo, cheti kikubwa sana. Labda wewe ni mtaalam sijui ni mbobeaji katika utangazaji, lakini uwezo wako hata wa kutangaza ni mdogo, licha ya kwamba una degree kubwa sana.
Ni ukweli kabisa, ni ukweli, kwa sababu hizi degrees kuna jinsi zinavyo, mfano kwa Tanzania kuna wengine wanazipata kwa njia nyingine ambazo siwezi kuzielezea kwa sababu sina tafiti, lakini ninachokisema ni kwamba apewe fursa. Ni wangapi wa namna hiyo ambayo wana vivyo vyeti vikubwa wamepewa nafasi zao wakafeli? Wapewe halafu waangaliwe, kwa sababu kuna uwezo wa kumtoa na akapewa majukumu mengine. Tumeona mawaziri, tumeona watu wengine wanabadilishwa vitengo kuweza kuwekwa sehemu sahihi na wanafanya vizuri
Wanafanya vizuri pindi anapowekwa mtu mahali sahihi, kuliko kumchukua samaki kwenye maji unamweka ardhini ili aweze kuogelea wakati maji hakuna pale.
anapowekwa mahali sahihi. Nimekuelewa. La mwisho kabisa kwenye siri ya mafanikio ya mataifa hayo ni jambo wanaita infrastructure, miundombinu. Miundombinu unapoongelea kwetu, mfano, ili tuchukue yale mawazo tuyahamishe huku, miundombinu ya usafiri kwetu hapa tunafikiria basi na sasa hivi kutengeneza flyover, lakini hatujagusa treni, na Tanzania yetu ilivyo kubwa na watu zaidi ya milioni 50, lakini hatuna ndege inayosafiri nje
Hatujagusa pia usafiri wa treni chini ya ardhi pia,
chini ya ardhi. China kuna treni chini ya ardhi ndio, na wanaenda chini, wanakuwa na line 1 2 mpaka line 16 sasa hivi.
wala mabasi yale kutumia umeme njiani,
Mtu unaenda chini ya ardhi zaidi ya kilomita 1.6 ndio
ingawa uchumi wetu pia nao bado kuweza kufikia.
hapa wamejengaje? Mimi nina siri, wamefikia vipi?
Aha. Una siri ya hayo, utafikishaje hii siri kwa wahusika watunga sera?
Nina siri kwa nini wakinipa fursa nitaongea nao, nitaongea nao.
Wakupa fursa, ngoja tutaendelea, tutakuja kuzungumza hivi punde kwamba namna gani sasa mawazo haya uyafikishe kwa wahusika, lakini je, nao watatumia? Tupate.